Mapenzi yametaradadi. Hivi kuwa na mpenzi ni maendeleo pia eh?
Ah, kaka, usitake kuwa na mpenzi, mimi nishakuwa na mpenzi na unamuona kakusevu bitu.
Ah!
Ushakuwa na mpenzi kakusevu Bitu?
Ushakuwa na mpenzi, unajua ile ushakuwa na mpenzi alafu umekaa naye zaidi hata ya miaka 4 5, alafu unashika simu yake amekusave bitu, wewe unajisikiaje?
Wewe ulikuwa unataka kusevuje?
Ah, baby, sweet
Husband.
Na Bitu si ndio jina lako B2K?
husband. Ah, no, sio kweli.
Eh.
Hapana, sio kweli.
Ah, sasa tumsevu nani? Si ni B2K ndio jina lako?
Hapana, ni kweli. Jina langu ndo ni B2K, lakini wewe ni mwanamke pia ni mke wangu.
Sasa.
Eh.
Yaani kuna majina mengi ya kunisave.
Ya kukusevu.
Eh.
Usimwite jina la msanii.
Eh.
Eh?
Bora hata angemuita jina lake kabisa yani.
Kwamba
Sahihi kabisa.
Wewe unataka kuniambia Mama Cheusi anamuita Faridi FDQ?
Baba Cheusi.
FDQ?
Fidi, Fidi kamsevu Fidi badala ya Fid Q.
Kweli?
Sasa uka B2K mnyama hajaandika B2K mnyama, kaandika Bitu.
Yaani unataka kusema mke wake Pina anamuita pia Nabi Koko. Mke wangu ni hivyo.
So umeachana na mambo ya mapenzi,
Ah, no, siwezi kuacha mapenzi.
ila upo kwenye mahusiano.
Nipo kwenye mahusiano.
Ila huyu wa sasa hivi hajakusevu Bitu.
Ah, nimeoa kabisa sasa hivi jamani.
Nice.
Hongera.
Ndoa kabisa.
Yeah.
Maana vijana wa mjini wanapenda kusema nimeoa na hamna.
Bana. Mistake ya ex ilikuwa ni jinsi amemsave kwenye simu. Sasa mimi naona hiyo mistake ni kwa mbali. Haujamuona ya kweli?
Hapana, sijamuonea.
Hakujitambua.
Huwezi kuwa na mtu ambaye wewe umemsave vizuri alafu unamjali kwa kila kitu alafu yeye anakusave vile ambavyo unajua. Unajua pia kuna muda unaweza kaa na mtu ambaye yeye hayuko na wewe, ila unachelewa kuijua.
Nakuelewa.
Yeah.
True.
Yeah.